Bwana asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe tena. Asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuweza kuwa hapa siku ya leo ili ya kwamba niweze nikajumuika katika ibada pamoja nanyi. Niliweza kukutana na Elder Waweru akaniambia kwamba pastor, tafuta kitu kidogo, himizo fupi uweze ukatoa kwa ajili tunaingia nini? Makambi. Na nikamwambia asante sana. Na najua Elder Ogendi ilikuwa ubiri leo. Bwana asifiwe. Elder Ogendi, salimiana kwanza. Unajua sasa niko kwa kiatu yako. Asante sana. Hata mimi napenda sana kuhubiriwa. Haleluya. Na nilikuwa nimeambia Elder ya kwamba wache leo hata mimi nikuje nihubiriwe. Lakini akaniambia haina shida, hubiri kwanza ndio tupange hiyo baadaye. Amen. Asante. Leo hii nasimama kwanza kuweza kusema nina salamu nyingi. Amen. Moja kutoka Egerton, nyingine kutoka Naivasha site, na ilikuwa niende ingine tena lakini kwa yangu ikaleta shida kidogo, sasa nikajitetea kidogo nikapumzika. Bwana asifiwe. Amen. Mnapokea salamu zao? Asante. Tuingie katika andiko takatifu. Tuingie katika andiko takatifu. Kitabu ni cha Luka. Kitabu ni cha Luka 7. Luka ni 7. Mstari wake ni 36 na nitateremuka hadi mstari wa 50. Kama uko pale sema amen. Hebu na tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu wetu unayetupenda. Ni asanti kwa sababu umetupa nafasi hii ya kuweza kupata lishe ya kipekee ambayo ni neno lako takatifu. Mimi mhubiri sina chochote, lakini nakusihi ya kwamba Kristo nipe maneno ya kuweza kutoa. Na zaidi ya yote Kristo uweze ukatukuzwa unapotubariki kila mmoja wetu. Ndilo ombi letu kwa jina lako takatifu tunaomba na kuamini. Amen. Kitabu cha Luka 7 mstari wa 36, andiko linaanza kwa kusema, mtu mmoja katika Mfarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Mfarisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kwamba ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Na mstari wa 38 andiko inasema, akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Akaibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Na mstari wa 39 ndiko nasema, basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Na mstari wa 40, Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Na mstari wa 40 akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi aliye atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Mstari wa 44 anasema, Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipaka maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Na mstari wa 46, hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Na mstari wa 47, kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amempenda sana. Lakini amesamehewa nini? Kidogo. Huyo upenda nini? Kidogo. Biblia takatifu ambayo nimekwisha kuisoma, ningependa kukupa picha na uweze kufahamu hivi ya kwamba kitabu cha Luka, wachambuzi wanasema, na nitarudia, ya kwamba kiliandikwa na Luka ambayo wengi wanafahamu ya kwamba alikuwa msomi daktari, daktari ambaye alikuwa mwenye kutibu. Lakini wachambuzi wanaenda ndani zaidi na kusema hivi ya kwamba huyu ndiye pekee mtu wa mataifa aliyempokea Kristo, na baada ya kumpokea Kristo kama mkombozi wa maisha yake, anakaa ili ya kwamba aweze akaandika habari kumuhusu. Wachambuzi wanazidi kutoa vidokezo ya kwamba huyu Luka alikuwa mtu ambaye alikuwa toka nchi ya Syria ukipenda, na wanasema kando na hayo, huyu Luka wanapoangalia angalia wanakuta ya kwamba mji aliyokuwa akitoka, mahali alikozaliwa, ilikuwa inaitwa Antiokia. Wachambuzi wanazidi kusema hivi, unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 11 mstari wake wa 26, andiko inaweka bayana ya kwamba mji huu wa Antiokia ni mji ambao una historia. Kwa sababu gani? Unakuta kwamba watu walipowatazama wale ambao walitembea na Kristo, watu walipotazama wale ambao walikuwa wakihubiri habari njema ya ufalme, walipowatazama hawa waliokuwa wakiitwa wanafunzi wake Kristo, wakagundua ya kwamba si watu wa kawaida, wakawaita Wakristo mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Na baada ya kuwaita Wakristo, unakuta kwamba Biblia inatuambia kwamba Luka huyu ambaye huenda hakupata habari ya kupatana na Kristo moja kwa moja, lakini huyu Luka alipata habari hii, na wachambuzi wanasema huenda mwandani wake alikuwa ni Paulo, labda alipata habari ya Kristo kwa kupitia Paulo. Lakini huyu anapopata habari anaguzwa na habari ya Kristo, na anapoguzwa na habari ya Kristo anakaa ili ya kwamba aandike, ili ya kwamba leo tupate hadithi ya kuweza kututia nguvu tunapotafakari na kumkumbuka tena huyu mwanamke ambaye ametajwa. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kwamba katika mahubiri ya leo, kichwa ya mahubiri inasema hivi: tafakari aliyokutendea. Mwambie mwenzako hivyo, tafakari aliyokutendea. Unaposoma Biblia yako, kitabu cha Luka 7 mstari wa 36 inaanza kwa kutupa habari ya watu huenda ni wawili. Na katika habari hii nakuta Biblia inasema kuna mfarisayo na kuna mwanamke mnini mdhambi. Na nilipokagua kagua nikagundua ya kwamba mfarisayo huyu huenda alikuwa mtu ambaye hadhi yake haikuwa ya kawaida. Huenda mtu huyu kama mfarisayo, jina Farisayo ilikuwa inamaanisha aliyejitenga. Ni kumaanisha ni watu waliojitenga, wakijikaza sana na sheria na amri zake Mwenyezi Mungu, wakifikiria kwamba ukombozi uko katika amri hiyo. Sasa nisikize, unaposoma Biblia inasema mfarisayo huyu amemuita Kristo kwake kwa sababu ana ndoto, ana kiu ya kuweza kukaa miguuni pa Kristo na kumsikiliza, ili ya kwamba katika kumsikiliza aweze akaona kama kweli huyu Kristo, je, ni mtu wa kumfanya rafiki naye? Je, huyu Kristo ni mtu wa kuweza kumweka karibu? Je, huyu Kristo, je, ndiye mfalme ambaye aliweza kutabiriwa? Huyu Kristo, je, ndiye Masihi ambaye tumemgoja ili ya kwamba atukomboe kutoka minyororo na mzigo wa Waroma? Sikiza, anamuita Kristo. Huyu alikuwa na ndoto ya kuweza kumwona Kristo.
Lakini kumbe si yeye peke yake. Unapozidi kusoma Biblia inasema kuna mtu ambaye Biblia inamtaja kwamba mwanamke mdhambi, naye ana ndoto na anatamani kuweza kumwona Kristo, anatamani ya kwamba aweze akapata habari. Huenda huyu mwanamke aliweza kumtazama Kristo maybe akiwa katika biashara zake. Wachambuzi wanasema ya kwamba huyu huenda alikuwa mchafu kwa sababu alikuwa ni kahaba. Lakini sikiza, huenda katika kazi yake aliweza kukutana na Kristo, akasikia kuna habari ya yule ambaye ameshuka sasa hivi, mkombozi wa ulimwengu. Unaposoma Luka 2 mstari wa 11 inatupa picha. Huyu mkombozi ambaye amepata habari yake, anatamani ya kwamba aweze akakaa miguuni pake, kwa sababu alisikia maneno yake ikamguza, akasikia kwamba wale walio wenye dhambi Kristo anawakaribisha, wale ambao walikataliwa na ulimwengu Kristo anawakaribisha, wale ambao waliopotea wakaenda mbali na nyumbani, miguuni pa Kristo wanarejeshwa. Bwana asifiwe. Akatamani huyu mama ya kwamba naye pia apate fursa ya kukaa miguuni pa Kristo. Unajua, juzi nikawa na ndoto. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuwa na ndoto, amen. Nilikuwa nalala nikawa na ndoto. Ndoto yangu, kwa sababu tumekuwa tukiongea na mama, namwambia usijali, siku inakuja Mungu atatujalia ili ya kwamba mahali popote naenda kuhubiri na wabeba wote vizuri bila baridi. Bwana asifiwe. Na akasema na hiyo ndoto mzuri, naomba ikuje haraka. Sasa siku moja nikawa nalala, nikaota ndoto ya kwamba tayari nimenunua gari. Bwana asifiwe. Si useme amen vizuri ama unitakie mzuri. Nikaota ndoto ya kwamba tayari nimenunua gari, nimefurahi hivi, naingia hivi nikishangilia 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 nikisema Bwana asifiwe. Na kuingia hivi, nadhani na mke wangu hivi, mke wangu ananipiga kwa anasema dadi, dadi, nini mbaya? Ambia pole, nilikuwa naota. Aya. Alafu ananiambia umeota nini? Naambia ile gari yenye nilikuwa nimekwambia, nimeota ya kwamba leo nimekuja naye. Alafu unajua wamama saa zingine wanatuchokoranga kile, ananiambia kwa sababu ni unajua vile nilifanya hivyo ni kama nilimgonga magoti hivi nilipokuwa nashangilia. Sasa ananiambia hivi, wewe unaota na wanaume wananunua. Nikamwambia pole mami, nitanunua. Sasa nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Mwanamke huyu ana ndoto, anatamani kumwona nani? Kumwona Kristo, kwa sababu kuna kitu ambacho anagundua kuna Kristo ambaye haina mwingine. Biblia ikaniambia hivi ya kwamba mwanamke huyu akasikia ya kwamba Yesu amekwisha kufika katika huyu nyumba ya huyu Mfarisayo, na akasikia ya kwamba chakula kimeandaliwa, na mulo imewekwa na watu wako tayari ili ya kwamba sherehe ianze. Yule mwanamke, unaposoma Biblia yako, unapoanza mwanzo mwanzo, inasema hivi ya kwamba huyu mwanamke alisikia habari ya kwamba tayari Kristo ameingia katika nyumba ya Simoni Mfarisayo. Unaposoma baadaye baadaye, Kristo anapotoa maelezo yake anasema ya kwamba huyu mwanamke tangu niingie hapa amekuwa akifanya nini? Amekuwa akini busu mguu, amekuwa akipanguza na machozi, na amekuwa akiosha tangu nifanye nini? Ni kumaanisha ya kwamba huenda mwanamke huyu alifika on time. Hello, on what? Ya heri wale ambao wanajua ya kwamba katika maisha kupiga hesabu kwa wakati ni muhimu. Haleluya. Mwanamke huyu alipiga hesabu, huenda angeenda mapema kwa sababu ni mwanamke ambaye wanamjua ya kwamba ni mdhambi, hawangemruhusu kufika wapi? Kumkaribia Kristo. Aha. Lakini akapiga hesabu, akajua ya kwamba ni lazima niwe na timing. Ehe. Timing ni wakati gani? Wakati ambapo huyu bwana harusi anaingia, huyu Kristo anaingia, nikiambatana naye nijifinye na wao, najua ya kwamba hata wenyeji wa boma wataogopa kunisukuma nje. Bwana asifiwe. Sikiza, mama huyu akajiweka sawa sawa, akaingia. Biblia inasema ya kwamba mama huyu anapoingia, anaingia amebeba marhamu. Marhamu huu unapoangalia unakuta hivi ni kitu mafuta ya thamani ambayo ilikuwa ni ya gharama kubwa, lakini anafika nayo. Kwa sababu gani? Anafika kwa sababu siku hiyo anataka aingie katika ibada akiwa miguuni pa Kristo. Swali Mkristo, wewe ambao unafika kanisani ili ya kwamba uwe katika ibada, ukutane na Kristo ambaye ni mkombozi aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako. Sijui mahali ambapo amenitoa, lakini wewe unajua ya kwamba Mahali ambapo amekutoa, na kwa sababu hiyo unastahili kuja mbele zake ukifahamu ya kwamba naenda mbele za mkombozi. Swali, umefika na nini mbele za mkombozi? Mwanamke mdhambi ambaye alikuwa hatambuliki, ambaye alikuwa anajulikana kwa changamoto, anaposikia habari ya kwamba mkombozi yuko, anafika. Anapofika, Biblia inasema anabeba marhamu. Bwana asifiwe. Nataka unisikize vizuri. Mama huyu anapofika na marhamu, kuna kitu ambacho ni kama nimepita. Unaposoma soma Biblia yako inasema hivi, mama huyu hana jina. Ulisoma jina yake? Hello? Ulisoma jina yake? Kuna kitu ikanikujia hivi ya kwamba neema yake Kristo, kumbe utufunika hata tukiwa na majina. Kama tulikuwa watu wagaidi kitambo, Kristo akitufikia na neema yake, sikiza, anafunika nini? Nataka niwaambie, wachambuzi wanasema hivi, huyu mwanamke mwandishi anapoandika, anaandika huenda huyu mama tayari alikwisha kombolewa, ni Mkristo, yumo kanisani. Na kwa sababu yumo kanisani, hata ni kiongozi, ni Dorcas. Lakini anapotazama anasema nikiweka jina yake peupe haitakuwa vizuri. Kwa hivyo mwandishi anasema ya kwamba kwa sababu ya neema, wacha niseme mwanamke nini? Mwanamke mdhambi. Haleluya. Wacha niwaambie hivi, ni wangapi ambao hawana habari ya kwamba Kristo, kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya mkombozi huyu, wengi, je, mnajua ya kwamba kuna wengi sana hapa ambao Kristo neema yake imefanya nini? Imetufunika. Haleluya. Imetufunika. Neema ya Kristo imetufunika. Haijalishi ulifanya nini jana, haijalishi ulifanya nini juzi, lakini ujue hivi, neema ya Kristo imefanya nini? Imekufunika. Haleluya. Sikiza mwanamke huyu, kwa sababu anajua ya kwamba neema imemfunika, anafika mbele ya Kristo, na anapofika anaangalia kwa makini. Wakati karamu imeandaliwa, anaona chakula inaanza kuingia kwa meza, wanaleta pale kuku choma, wanaleta pale nyama boil. Bwana asifiwe. Wanaleta pale chapati, wanaleta pale na dengu. Nini tena wanaleta? Wanaleta managu, okay. Wanaleta cabbage, eh? Na wanaleta waru. Waru pia ni ya sherehe. Haleluya. Sasa sikiza, vyakula vinaingia juu ya meza taratibu, kwa makini yanawekwa. Alafu unajua kwetu huko nyumbani kuna kile tunaita wendo maduong. Haleluya. Wendo maduong. Kuna sehemu ukienda wajuangi hiyo. Kuna mahali nilienda kuhubiri, mimi nilikuwa wendo maduong, lakini ikifika lunch time, chakula ikiwekwa hivi, wazee wamekwisha kuserve, umebaki hapo mpaka siku moja mimi nikabaki naangalia hivi, alafu wanasema, oh pastor, kama kila mtu ameserve, imebaki imebaki baki, wanasema pastor wewe hujapata. Kuna mahali nimeenda nikaona kitu kama hiyo. Lakini utamaduni tulio nayo ni ya kwamba kuna wendo maduong. Unajua huko kwetu chakula ikiletwa hivi hakuna mtu hata kunawa kabla wendo maduong anawe. Sasa wendo maduong anana, akikataa kunawa anabembelezwa kwanza, kwa sababu hiyo hakuna kukula hapo. Sasa mgeni mkubwa ananawa, mgeni mkubwa akishamaliza, alafu chakula inafunguliwa, anaambiwa ya kwamba hapa hata mwenye ameleta analeta kama anairembesha kidogo. Haleluya. Mbona mnasema amen kama hamjawahi ona hiyo? Ama anasema kitu gani? Anairembesha kwanza, alafu anasema hapa kuna nini? Kuna kuku hapa na kuna deep fry na kuna kuku ya kupikwa na supu. Anasema hapa kuna samaki. Haleluya. Hapa. Alafu baada ya kusema hivyo, mgeni maduong anasema weka hiyo kuku. Anasema hata hiyo samaki weka kidogo nusu. Anasema hata hiyo weka kidogo. Alafu ndio afungue uwanja. Akishafungua ndio wengine wanasema others. Ayanza. Sasa sikiza, serving inaendelea, lakini mama huyu anaangalia vile sherehe inaendelea, lakini kuna kitu ana notice. Ana notice ya kwamba kuna kitu ambacho haijafanyika, ambayo ni gani? Anagundua ya kwamba Kristo ameingia, mguu yake ni chafu, haijapanguzwa. Anagundua ya kwamba Kristo ameingia, maji mguu haijaoshwa. Anapoangalia anaona ya kwamba kuna kasoro mahali. Na anapoangalia anatambua hivi, utamaduni ule ambao tulio nayo sijaona kama iko hapo. Akasema huenda labda Kwa sababu hapa ni kwa mdozi. Kwa hivyo hakuna kupanguzana nini mguu. Alafu yule mama anasema ya kwamba wacha niende miguuni pake. Na nikafurahishwa sana na huyu mama, akaenda miguuni pa Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba akaanza kutoa machozi kutoka kwa macho yake. Na anapotoa machozi, machozi inasemekana ilitoka mwingi sana, ya kwamba huenda ikasaidia katika kusafisha mguu, na akapaka mafuta na akaibusu mguu ya Kristo. Nataka niwaambie wapendwa, unaposoma Biblia hii nakwambia hivi, kuna tamaduni ambazo zingine ambazo Biblia inaruhusu. Haleluya. Kuna tamaduni zingine ambazo Biblia inaruhusu na Kristo anakubali. Huenda baada ya yeye kufanya hivi, unakuta kuna yule ambaye ananungunika, ambaye huyu ni Mfarisayo, huyu ananungunika, lakini katika kunungunika kwake Kristo anamkumbusha ya kwamba sikiza, nimefika hapa hujanipa maji ya kuosha miguu, nimefika hapa haujanibusu hata wapi, hata kwenye hapa. Lakini sikiza, huyu mwanamke tangu niingie, najua ya kwamba angenibusu kwenye nini? Angenibusu kwenye nini? Amenibusu kwenye nini? Angenibusu kwenye shavu, najua ya kwamba manunguniko ingekuwa. Haleluya. Haleluya. Umewahi ona ati pastor mwanamke vipi no kweli hiyo itakubalika hapa? Wataanza kusema huyu pastor. Sasa Yesu alijua, na mwanamke huyu kwa sababu ni mwerevu alijua. Sasa anapokuja akagundua kile ambacho leo hii leseni kubwa ya kuweza kusoma ni hivi. Kristo kumkaribia katika ibada, aha, si kubusu wapi hapa, ni kukaa miguuni wapi pake. Na Biblia inasema mwanamke akawa miguuni pa Kristo. Wacha niwaambie wapendwa, kitu ambacho kinanifurahisha unapokaa miguuni pa Kristo. Unapokaa miguuni pa Kristo ili uweze ukamwabudu. Nikagundua hivi, hautamtazama watu, hautawatazama watu, hautayasikia wanayoyasema. You won't be distracted, but you will stay focused on the man Jesus Christ. Bwana asifiwe. Mama akakaa akasema, maisha yangu ambayo nimeishi ni maisha ya aibu, ni maisha ya uchochole, ni maisha ya kudharauliwa, ni maisha ambayo ni aibu, lakini leo nimepata nafasi ya kuweza kutembea na Kristo, na hapa miguuni pake nitakaa, hapa miguuni pake nitafanya ibada, hapa miguuni pake nitakuja na gharama yangu yote, ili ya kwamba leo watu watambue ya kwamba huyu Yesu hata mimi nimempokea. Bwana asifiwe. Nikaona mama akakaa miguuni pa Kristo. Sijui wewe Mkristo, tangu uanze kuja kanisani unakaa miguuni pa Kristo ama unakaa wapi? Umekuja kanisani, umekuja maneno ya watu, umekuja kutishwa na watu, ama umekuja ibada? Heri wao wanaotambua ya kwamba japo ni wachafu wamekuja kwa daktari. Haleluya. Yesu ndiye daktari tosha. Amen. Nataka niwaambie kwamba mwanamke huyu akakaa miguuni pa Kristo, anatoa machozi. Nikagundua hivi, wacha niwaambie, niliwahi waambia aina mbalimbali ya machozi. Kuna aina moja ya machozi inaitwa basal tears. Nimefundisha biolojia kwa muda. Basal tears ni ile machozi ambayo iko kwa macho yako ambayo inafanya hii the eyeball inafanya nini? Inazunguka zunguka hapa. Kuna ingine inaitwa reflex tears. Si useme amen. Reflex what? Reflex tears ni ile ambayo kuna dudududu hapa, huwa ina time watu hapa nje ukitoka anakaa hivi. Ukishibua hivi anaingia kwa macho, akiingia anafanyanga nini? Anafanyanga nini? Okay. Sasa akiingia kuna machozi huwa inatoka, ni kweli ama wrong? Machozi hiyo ambayo inatoka in response ya kile kimeingia kwa macho ili ya kwamba isafishe, inaitwa nini? Reflex what? Alafu kuna ingine inaitwa crocodile tears. Hello? Mmewahi sikia hiyo? Unajua sarcastically wanasema ya kwamba crocodile tears ni mtu ambaye anatoa machozi akijifanya kwamba analia, lakini ndani ya roho anasema kwanza imemweza sana. Imemweza nini? Imemweza sana. Kwanza hiyo ni mzuri. Ati umesikia mwenzako amepata ajali na gari hapo, unasema hivi. Kwanza hiyo gari alikuwa anaipita hata ni baby. Hiyo ni ndani ya roho, huambii watu. Lakini ukifika hapo unasema Poleni, poleni, tunawaombea Mungu awasaidie. Sasa sikiza, kuna ingine inaitwa psychogenic lacrimation tears. Hello? Tuko pamoja? Nimesema namna gani? Oh, ni kama hatujasikia tena. Wacha turudie. Psychogenic, sema psychogenic. Psychogenic. Alafu sema lacrimation tears. Okay. Hii ndiyo aina ya machozi ambayo hutoka ndani ya moyo wa mtu wakati ameguzwa na hisia kutoka ndani wa moyo wake, akaguzwa akawa na uchungu, labda uchungu ambao umetokea kwa sababu ya kuweza kutambua jinsi ya hali yake ilivyo, labda uchungu ambao unatokea kwa sababu mtu amekosea kabisa. Mama huyu akaweza kutokewa na psychogenic lacrimation tears, machozi ya uchungu, machozi ya kuweza kuonyesha wazi ya kwamba kweli ametoka mbali lakini amekaribia nyumbani. Bwana asifiwe. Nikakuja kugundua hivi mpendwa, katika Ukristo tunapotembea tembea katika nini? Katika nini? Tunapotembea tuwe wepesi wa kukubali kukaa miguuni pa nani? Miguuni pa nani? Miguuni pa Kristo. Hapo ndipo mahali palipo heri. Lakini wacha niteremke katika Biblia hii ili ya kwamba tuweze tukasikia andiko. Unaposoma Biblia yako inasema ya kwamba alipokuwa akilia na kupanguza na nywele zake. Halo, nywele nini? Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wangapi? 11 mstari wake wangapi? Wa 25, 26. Inasema nywele, the hair of a woman is the glory of a what? Is the glory of a what? Sasa sikiza, akapanguza na nywele ya, nadhani Yesu alisikia vizuri hiyo siku. Haleluya. Haleluya. Alisikia nini? Sasa sikiza. Ibada inapoendelea, kuna mtu anaitwa Simoni Mfarisayo. Anaangalia anasema hivi, kama huyu kweli ni Yesu na kama yeye kweli ni nabii ambaye anajua yote, angetambua ya kwamba huyu mwanamke ni mwenye dhambi. Lakini kwa fikra zake sasa anasema kwa sababu naona hatambui, huenda huyu mtu nimekaribisha hapa is not the right what person. Sasa anaanza kufikiria huenda huyu vile ambapo Waisraeli wamedhania huyu si yule ambaye tunatarajia. Alafu wanapofikiria hivyo nikagundua hivi, mara nyingi fikra zetu sisi ambao ni Wakristo, hata wale ambao si Wakristo, fikra zetu si fikra za Mungu. Hello? Fikra za nini? Ah, mbona ongee? Fikra zetu, logical reasoning is not the Lord's. Jinsi ambavyo mimi naweza kaa nikifikiria si vile Mungu anafanya nini? Kwa sababu Mungu Kristo ni Mungu. Hiyo nilikwisha kusema hapa na unaweza nikarudia. Kristo ni Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana 20 mstari wa 28, Tomaso akamuita Bwana wangu na Mungu nini? Unapozidi kusoma soma Warumi 9 mstari wa 5, tunakuta ya kwamba Kristo anaitwa Mungu. Unapozidi kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 20, tunakuta anaitwa Mungu wa pekee. Unapozidi kusoma Biblia yako unakuta kwamba huyu Kristo ndiye I am. Ah, Bwana asifiwe. Kitabu cha Yohana 14 utakuta kwamba Yesu anasema mimi ndiye nini? Mimi ndimi mkate wa uzima. Unapoenda katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 14 unakuta kwamba I am. Hello? Huyu Yesu Biblia inasema ya kwamba jinsi ambavyo yumo, anajua yote mwanzo na mwisho nini wake. Anapokaa hivi anamwangalia Toma, anamwangalia Simoni, anajua kile ambacho Simoni anafikiria, na hapo ndiye anamwambia hivi ya kwamba sikiza Simoni, nina jambo nataka nikuambie. Nina jambo nataka nifanye nini? Nikwambie.
Mstari, unaweza kusoma mstari wa 36, 39, nasema basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nani? Nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ni ya kwamba ni mwenye dhambi. Na mstari wa 40, Yesu akamwambia, Simoni, nina neno na nini nawe. Wacha niseme hivi wapendwa, kwa sababu fikra zetu mara nyingi si fikra za Mungu, na mambo mengi ambayo tunawazia kuhusu hata wengine unakuta kwamba si yale ambayo Mungu anawawazia. Sasa sikiza, Mungu anasema hivi, niko na neno na wewe. Haleluya. Wewe Mkristo ambaye unawazia vibaya kila wakati wengine, unasikia sauti ya Kristo anaposema ya kwamba ana neno na wewe. Swali, unaposikia Kristo anaposema ya kwamba nina neno na wewe, u tayari kusikiza maneno ya Kristo au la? Kwa sababu wengi wanasema ya kwamba niko hapa, nena nami, lakini Kristo akianza kunena unakuta ya kwamba hata kunena kwake wengi bado wataona ya kwamba ni tisho. Haleluya. Oh, ni kama nabembeleza wengine kulala. Halo, nitakuuliza mahali ulikuwa hapa nikikuita jina. Halo? Ili utuambie usiku ulikuwa wapi. Sasa ukae macho sana. Halo? Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Na asifiwe. Okay, nimeona wameamuka. Asante. Namaliza. Unapoingia katika Biblia yako unakuta kwamba Yesu anasema ana neno naye na Simoni. Leo hii nataka nikwambie mpendwa, tunaingia katika wiki moja ya kipekee ambaye Kristo anasema ya kwamba ana neno na kila nini? Kila mmoja wetu. Swali ni je, wewe ambaye unasikiliza, ambaye Kristo anasema ya kwamba nina neno nawe siku ya leo, anasema ya kwamba nina neno nawe kwa wiki moja mfululizo, umejiandaa vipi kuja kukaa miguuni pake Kristo usikie maneno yake? Lakini heri wale wanaokuja miguuni wanaposema ya kwamba huenda nimekuwa mfarisayo, lakini nina ndoto ya kuweza kupatana na mkombozi wangu tena. Heri kuna wale ambao wamo hapa ambao ni wale kama yule mwanamke huyu ambaye wanasema ni mwenye dhambi, lakini wanasema ya kwamba mimi naamua kukaa miguuni pake ili ya kwamba Kristo azidi kunena katika maisha yangu. Wapendwa, nataka niwaambie hivi ya kwamba unapotazama Biblia yako inasema hivi, huyu mwanamke alikuwa anatamani kusikia sauti na apate kusamehewa dhambi zake. Swali ni je, mpendwa, ni kitu kipi ambacho mpaka sasa unafikiria kwamba Mungu hawezi akasamehe? Halo? Unafikiria kuna kitu ambacho Mungu hawezi akasamehe? Unafikiria kuna dhambi ambayo Mungu hawezi akasamehe? Wacha niwaambie kwamba wakati ambapo tunaishi kwa sasa, mlango wa rehema bado uwazi. Haleluya. Na nikasikia mtunzi mwingine anasema mlango u Ehe. Swali Mkristo, je, wajua ya kwamba mlango bado u wazi? Na swali, wewe ambaye bado umeshikilia mwenzako kabisa, alikukosea mwaka jana, alikukosea mwaka juzi, unafika katika makambi haya kama bado umeshika katika ndani ya moyo wako, acha nikwambie mlango u wazi, samehe. Bwana asifiwe. Hey, nataka niwaambie kwamba tuingie katika makambi kama tuko tayari kukaa miguuni pa nani? Miguuni pa Kristo. Namaliza kwa kusema hivi, unaposoma hadithi hii utagundua wapendwa, napomaliza, yule ambaye anatambua kile ambacho mkombozi amemfanyia katika maisha yake, yule ambaye atakayeona na macho kwa moyo kile ambacho Kristo amemfanyia na umbali ameweza kumtoa, si yeye peke yake, na familia yake na watoto wake. Kama wewe ni mzee na mke wako, kama wewe ni mama na mzee wako, mahali ambapo huyu Kristo amekutoa, kama ungetambua ya kwamba Kuna wengi waliolala, lakini wewe u hai. Kama ungetambua ya kwamba kuna yule ambaye hata sasa anaomba Mungu ampe tu hata masaa aweze akaishi. Kama unatambua ya kwamba mahali ambapo umefika ni kwa sababu ya neema na fadhili zake huyu mkombozi. Sikiza, mama huyu akatambua ya kwamba mpaka mahali alipofika ni Kristo. Bwana asifiwe. Na kwa sababu anatambua kile ambacho Kristo alimfanyia, akafika kuweza kumwabudu. Wacha niwaambie hivi wapendwa, namaliza kusoma point hizi. Unapofika katika ibada hii siku ya leo, ningependa ufahamu hivi ya kwamba ibada ambayo tunaalikwa kuweza kujumuika, ibada ambayo tunakuja si kwa mikono mitupu, kama jinsi mama huyu alivyofika akiwa na sadaka yake, akiwa na mafuta marhamu, mafuta ya bei ghali, ili ya kwamba aweze akamhudumia Kristo, aweze akamsifu nayo. Sikiza, ibada ambayo tunaalikwa sisi sote, sikiza, ni ibada ya wenye dhambi waliokutana na Kristo. Sema amen. Sasa usije hapa ukaanza kutuambia kwamba huyu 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 huyu, wewe ndio unajua nani mbaya nani mzuri. Hapana. Kuja ukijua ya kwamba wote waliokuja hapa, kila mtu anatamani kumwona nani? Kristo, na anatamani amkaribie, ana mzigo wake, lakini muombee ili ya kwamba amkaribie Kristo kwa ujasiri na aweze kusema kweli na aipigia kwa heri maisha ya ulimwengu huu. Nitembee na Kristo ambaye ni mkombozi wa maisha yangu, huyu aliyeniokoa, aliyenitoa mbali, japokuwa nang'ang'ana, natamani nisimame. Bwana asifiwe. Sikiza, ibada ambayo tunaalikwa leo ni ibada ya kuweza kufahamu ya kwamba hatuwezi tukafanya ibada mahali popote isipokuwa miguuni pa nani? Miguuni pa Yesu Kristo. Sikiliza, ibada ambayo tunaalikwa kuweza kuingia ni ibada ya kuweza kumtazama Kristo, ila si watu, kwa sababu wengi wamepoteza time kanisani akiangalia nani. Wacha nikwambie, huyo unayeangalia haendi mbinguni. Halo, wengi wanaangalia mapasta, ati pasta akianguka anasema hasa kama pasta ameanguka, hii mbingu huko kweli? Pasta ni binadamu. Halo. Wengi wanaangalia waelda. Sikiza, wengine wanaangalia wanasema, ai, kama huyu ndiye amefanya. Sikiza nikwambie hivi, mtazame Kristo, ndiye mkombozi. Ukombozi hauna pasta, hauna elder, hauna mshiriki mwenzako, una nani? Sikiza, namaliza. Nataka nikwambie kwamba ibada ambayo tunaalikwa kwayo si ibada ya kukuja kumwambia Mkristo tupe pe, ni ibada ya kukuja kwake tukiwa na shukrani ya kusema Bwana pokea. Bwana asifiwe. Tume makambi yale, korona imevuma, Mungu amekulinda. Hello. Korona imekupiga ukapona. Hello. Kifua ikakuuma ukapona. Hello. Sasa hivi bado utambui ya kwamba Yesu ndiye amekuongoza mpaka wakati huu kwa mahali ambapo ulipo. Ni ibada ya kukuja na nini? Kukuja na nini? Hata unajua, naona hii makambi yetu inaweza ikapiga gol na kufika. Ninapoangalia hapa kutoka hapa mpaka huko, naona tuko karibu watu mia ngapi? Watu mia ngapi? Mia ngapi? 300, eh? Sasa 300 sema hivi ya kwamba kila mtu amesema ya kwamba Mungu amenibariki sana. Nasema hivi, Mungu sadaka yangu ni 2000. Hiyo ni pesa ngapi? 2000 ukipiga times 30 inakuja ngapi? 600. Mnafikiria ya kwamba hatujabarikiwa? Haleluya. Haleluya. Hatujabarikiwa? Halo. 2000 kweli ni pesa mingi sana. Halo. Sisi unajua sisi wachungaji ambao bado tunaanza anza kazi hivi ndio tuna sweat sweat, ukituambia 2000 hata tutafikiria kwanza itatoka wapi. Lakini najua kwamba wengi Mungu amewabariki kwa sababu mashamba yamo. Haleluya. Amen. Sasa imeniambia kwamba mambo imeharibika hapa. Pastor toka hapo. Haleluya. Na najua kwamba kuna wale ambao wamebarikiwa zaidi wanaweza toa zaidi ya hiyo. Halo. Si Mungu amekupa watoto? Naambia zaka ya maka? Nawe uombewe. Hata ukijua wale ambao wakaberika waambie zaka ya makambi. Yes. Ili tusije mikono mitupu mbele za nani? Mbele za Bwana. Njoo na kitu useme Mungu asante kwa kunilinda japokuwa corona imekoroga sana. Na ujue hivi, kama kuna kitu mimi nafanya sana as a pastor, one is prayer. Sema prayer. Number two is Bible study. Sema Bible study. And number three is worship. Sema worship. Na number four is Christian service, doing visitation, moving here and there, praying With every, mimi nimeomba mpaka wenye wako na corona, lakini unajua sijawahi kufa na haijanishika. Hello? Hey! Naitwa hivi, "Pastor, mimi ni mgonjwa nini? Corona. Uko wapi?" Navaa mask na sanitize, fika namwambia, "Nimekuja kukuombea. Natakuombea na nakuombea, namaliza na nafanya nini?" Lakini unajua kuna wale ambao sasa hivi wanafikiria maombi tukifanya ati haina nguvu. Wacha nikwambie, maombi ina nguvu. Chukua mstari wa mbele, jichanje corona, vaa barakoa, keep social distance, mtumaini nani? Mungu. Mungu hawezi akashindwa jameni. Hello? Hey, sije mikono, wangapi wanasema Mungu nisaidie, sitakuja mkono mtupu? Inua, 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 inua. Mtakatifu Mungu wetu unayetupenda, tunasema ni asanti kwa baraka uliotupa. Katika maombi haya, kila mmoja wetu ameweza kuinua mkono anaposema ya kwamba, "Mungu nisaidie, niwe kama huyu mwanamke mdhambi ambaye aliweza kutambua yu mbali na nyumbani, akaamua kukesha miguuni pako, ili ya kwamba Kristo, kwa ibada yetu uweze ukatukubali tunapokurudishia shukrani." Kila mmoja hapa sasa tunaomba mibaraka ya kipekee katika maisha yao, mibaraka ya kipekee kwa ajili ya familia zao, mibaraka ya pekee kwa ajili ya mapato zao, mibaraka ya pekee kwa ajili ya kazi zao, mibaraka ya kipekee Kristo kwa kila kitu ambacho wanachokigusa. Mtakatifu, tunaomba ya kwamba ujitukuze kwao, na zaidi ya yote wazidi kuona ukuu wao unapozidi kuwa mtetezi wao. Walio wagonjwa hawa Kristo, naomba ya kwamba waguze na kuwaponya. Walioko hapa ambao wanasumbuliwa na mapepo, tunayakemea Kristo yapate kushindwa, tawala maisha yao. Walioko hapa ambao wana changamoto Kristo yoyote ambayo hawajataja, tunakusihi ya kwamba uguzane na changamoto zao. Zaidi ya yote Kristo, unapotubariki na kutusaidia, tuandae kwa ajili ya kuja kwa Kristo, ili siku hiyo parapanda itakapolia, tuwe kati ya wale watakaosema, "Huyu ndiye mkombozi." Asante, jina lako lizidi kutukuzwa kwa sababu umetubariki. Zidi Kristo kutuneemesha. Ndilo ombi letu kwa jina lako takatifu, tunaomba na kuamini, tuseme amen. Na Mungu awabariki.